I'm that bread of life. Bread of life. Bread sio chakula. Kiingereza YESU ni mkate wa uzima. Kila akulaye wewe hataona mauti. Leo nataka nikule wewe. Kila roho ya mauti ndani yangu. Vizuri, usiname niangalie. Nataka nikuainishie aina za vifo. Maana yasema usife, kifo sio kimoja. Mlio na akili timamu mseme amen. Kifo kuna aina tofauti tofauti za vifo. Kifo cha kwanza ni kifo cha uchumi. Hebu sema kifo cha uchumi. Uchumi ukifa mambo yote yanayumba. Sawa? Nini maana uchumi kufa? Maana yake wewe upati kazi, upati wateja, hela zinapotea, huna maendeleo, uchumi umekufa. Inua mikono juu. Sema Baba, Baba, naomba fufua uchumi wangu. Ninapokula mkate ambao ni wewe mwenyewe, ule uchumi uliokufa leo ufufuke kwa jina la Yesu. Wote kwa nguvu tuseme amen. Leo nataka uchumi wako ufufuke. Leo nataka mapato yako yafufuke. Mnaosema amina mtakuwa matajiri haraka sana. Leo nataka uanze kufanya kazi, wateja wajae kijiweni kwako kwa jina la Yesu. Leo nataka watu wepesi waachilie pesa mikononi mwako kwa jina la Yesu. Nimesimama kama nabii wa kizazi cha leo. Nafufua uchumi wako mara moja. Lazima nafufua uchumi wako mara moja. Lazima nafufua uchumi wako mara moja. Mnaopokea mpige kelele mseme amina. Haleluya. Ukila mkate huo usife. Maana yake kifo cha kwanza ambacho kinafufuliwa ni uchumi. Inua mikono. Sema Baba, fufua uchumi wangu. Bado unafanya hivi kwenye bega ni kama unasubiria chapati kutoka Kilimanjaro. Inua vizuri. Sema Baba, inua uchumi wangu. Chochote ninachokifanya kifanikiwe. Kifanikiwe kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Kifo namba 2, ukila mkate kifo kisitokee. Kifo cha mahusiano. Kifo gani? Mahusiano ya kifa yanasababisha mambo yote kuyumba. Tunaishi kwenye mahusiano, sio mahusiano ya kimapenzi. Wewe tukisema mahusiano unakimbia tu kwenye mapenzi kwa sababu wewe ni mtu wa mapenzi mapenzi. Unaona ni ugonjwa. Mahusiano hayako sio ya aina moja baba. Akili ya kushindwa. Kuna watu wana akili ya reverse. Yeye kila saa anawaza kukimbia, anawaza kurudi nyuma. Kuna watu wana akili ya uoga. Anaogopa kila kitu, anaogopa mpaka hela, anaogopa miradi, anaogopa kazi, anaogopa kuolewa, anaogopa kuzaa, anaogopa kuoa. Hiyo sio akili. Waoga hawafiki mbali, waoga hawafanyi maajabu, waoga wajengi magorofa, waoga wachukue hela nzuri. Nataka hiyo akili ya uoga ikutoke, na achilie akili ya ujasiri ndani yako, na achilie akili ya ujasiri ndani yako. Uwe mjasiri kama simba. Mtu mmoja mwenye nguvu aseme amen. Unapaswa kuwa na akili jasiri. Hebu sema akili jasiri. Haleluya. Sasa kifo cha akili. Akili kifa. Unaona watu wengi Tanzania akili zimefanyaje? Anashinda kwenye kikombe cha kahawa kuanzia asubuhi. Alafu akitaka kufuga baada afuge kuku anafuga chini. Sasa chini inayoweza kuleta maendeleo, inayoweza kuleta baraka ndani ya ukoo wenu, ndani ya jamii na ndani ya kanisa. Mwambie kwa sauti, pokea akili. Sema amen. Tuwe sauti yako, sema amen. Mwanaume mwenye akili hakai kuwaza namna kubadilisha wanawake. Mbona amina hatoki? Mtu akila mkate huu asifanye nini? Sema amen. Sema amen. Kifo cha akili. Twende pamoja. Sema amen. Shika mkono jirani yako. Mwambie nitaje aina tatu za vifo ambavyo baba amesema. Mwambie.
Haya, cha kwanza, cha pili, anamumunya mdomo, cha tatu. Kama usikilizi mafundisho unashangaa suti ya mtumishi. Haleluya. Aina ya nne ya kifo inaitwa kifo cha kiroho, spiritual death. Kifo cha kiroho ni wale watu ambao hujisikii kwenda kanisani, hujisikii kumtumikia Mungu, hujisikii kuomba, hujisikii kusoma Biblia, hujisikii kutoa hata sadaka. Wewe umekufa kiroho. Watu waliokufa kiroho hawana mawasiliano na Mungu. Anaishi tu. Amekufa kiroho. Yesu anasema mimi ndimi mkate wa uzima, mtu akila mkate asife kiroho. Asubuhi ya leo nafufua roho yako kwa jina la Yesu. Roho yako ikutane na Mungu. Roho yako imsikie Mungu. Roho yako imtolee Bwana wa majeshi sadaka zako. Roho yako iwasiliane na Baba wa mbinguni. Inua mikono sema, Baba, fufua roho yangu iwe hai, iwasiliane na wewe. Naomba vigelegele na makofi kwa Jehova. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja sema amen. Sasa Mungu atakupaje baraka wakati wewe umekufa kiroho? Mungu anataka ongea na wewe. You have already died. Umekufa. Shika mkono jirani yako. Shika mkono. Mtikise. Mwambie fufuka kiroho kuanzia leo. Mwambie kwa sauti, mwambie fufuka kiroho kuanzia leo. Usilale bila kuomba. Uache dhambi zote. Utupe mahirizi yote. Mwambie kuanzia leo roho yako iwe hai. Uwe unahudhuria ibada kila Jumapili. Mtikise, mwambie Jumapili ijayo ukae karibu yangu hapa hapa. Muulize umeelewa? Muulize utafanya hivyo? Amesema ukifa kiroho hauji ibada. Sema amen. Ikifika saa kwenda kanisani anaanza mambo, mara sina nguo, mara sijafua, mara wageni, mara msiba, mara mama fulani mimi nimetoka. Sasa mimi kitoka na wewe unatoka ibada. Ukila huo mkate usife. Sema amen. Hiyo ni aina ya ngapi? Twende aina ya tano, kifo cha mwili. Alisema mtu akila mkate huu asife. Maana yake kuna kifo cha mwili. Hebu sema kifo cha mwili. Sasa kifo cha mwili, hapa mlipo wote hapa mnatembea na roho za mauti ndani yenu. Utaniambia kwa namna gani baba? Nakupa vielelezo vichache. Kifo cha mwili kinaanza na kuumwaumwa. Hebu sema kuumwaumwa. Kuumwaumwa ni dalili ya kwamba
Wangu potea, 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 toka kwenye damu, toka kwenye mifupa, toka ndani ya mwili kwa jina la Yesu. Kila roho ya mauti, magonjwa, toka, sukari, presha, madonda ya tumbo, maumivu, potea haraka, potea mara moja, kizunguzungu.
unalalaje kila mahala? Kwani unalala kila kona? Unajua mahali pa kulala pana mambo mengi. Hey. Lala kwako. Zoea kitanda hiki. Kimetakaswa kwa ajili yako. Sio kulala kila kona. Naongea na watu hapa. Tulia. Unakuta kadada kingine kikishapata hela akataki mwanaume. Nani aliyekuambia kwamba hela ndio mwanaume? Hela sio mwanaume, hela ni hela, mwanaume ni mwanaume. Mwanaume ana nafasi yake, hela zina nafasi yake. Sio tu kwa sababu umeshika 500,000 unataka kufukuze mume. Unavimba nyumbani sasa hutaki kuosha masahani maana una hela. Dada, sister, hatuendaki hivyo. Yaani 500,000 unatukana mume. Akikuita uitiki kwa sababu una 200,000. Hiyo sio akili wewe, walikuibia akili. Sio na watu hapa. Hello. Tulia. Kaa kwako. Hata kumzidi mume hela usimdharau. Maana hizo ni hela, huyu ni mume. Hela unaweza amka zimepotea zote. Utafanyaje? Hata hivyo ukianza kupoteza mwanaume, unajua unaweza kuwa na mwanaume asiye na hela. Kumbe wewe mwanamke unatembelea nyota mumeo. Your husband is the reason you are getting money. Bahati mbaya nimeongea Kiingereza. Hello.
Hapa. Yaani kila mtu kuna watu wamekusaidia. Usiwadharau. Sinaongea na watu hapa. Unaweza kuona mwanaume unapata hela, kumbe kwa kamdada hakajasoma ndio, kanaosha tu masani, kumbe nyota yake yenyewe ndio inakuboost. Usikafukuze. Sinaongea na wanaume hapa. Wanaume wengi akianza kushika laki nne tano, mwanamke anaona kama takataka. Anaanza kutafuta waliojichubua, walioenda saluni. Usipeleke wakwako saluni. Sisi ipo saluni tu hapo nalipa 15,000. Halo. Shika mkono jirani yako, mwambie hiyo message inakuhusu wewe. Mwambie tulia. Sema amen. Wengine akishapata hela haji tena kanisani. Hela ndo zimekuwa Mungu, hela zimekuwa Yesu, hela zimekuwa Roho Mtakatifu. Si hatuendagi hivyo. Unakuja ibada hata kama una vitita vya nini? Mimi kuna wakati nasimama kuhubiri na hela humu zimo. Huku kuna milioni, huku kuna ingine, huku kuna ingine, ingine iko kwenye socks, lakini nahubiri. Siwezi kuacha kuhubiri kwa sababu hela ni nini? Hela zinanisaidia kufanya kazi ya Mungu. Hatuwezi hela zinitoe madhabahuni. Hatuwezi kufanya hela nidharau mshirika kwa sababu amekuja anaumwa. Sasa ninaanza kuona kama yani yeye ni takataka. No, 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 no. Baki kuwa mtu mzuri. Nimefundisha asubuhi kwa leo hai. Mifumo ya kichawi imesambaa kuanzia eneo la chakula mpaka eneo la nyumba ya kuishi. Hilo somo siwezi kulipanua, ni pana sana. Lakini ukienda shambani wako lima chakula, wanatambikia. Anayekibeba anatambikia. Anayeuza mamarishe naye anaweka uchawi. Mwenye duka naye ameweka dawa. Kwa hiyo chakula kinakuja kwenye mfumo wa kichawi. Unapokula kile chakula wewe unakula chakula ambacho ni contaminated. Ni chakula ambacho kilisharogwa. Kwa ukikila na wewe unakuwa contaminated. Na wewe unanajisika kwa roho za kichawi. Ndio maana una wengi hapa mlipo tukiwapima macho hamuoni vizuri. Una umri mdogo macho yameisha. Wengine mna miaka 32, 30, meno yameanza kuishi, umebakiza meno 27. Meno matano kwa heri na bado una umri mdogo. Shika mkono jirani yako mwangalie usoni. Muulize meno yako yote yapo? Na hata yaliyopo nayo yanaumwa. Hapa tukileta mahindi yale magumu tuombe kila mtu kula hindi. Utaanza kuna mtu anaangalia kushoto kulia. Mimi yangu kwa kweli yani hapa mtanisamehe. Umeisha. Kwa sababu nakula vyakula vya kichawi. Lakini nyumba tunazokaa tunaenda kupanga manyumba, zile nyumba zimerogwa. Nyumba imefanyiwa madawa na waganga mara 20. Kwa hiyo unaona unatumukia katikati ya nyumba yenye mailizi, unaishi ndani ya uchawi. Maana yake hivyo vitu vinakuaffect. Lakini namba 3, wachawi huja usiku umelala, wanakulisha vitu, wanakuzinisha na mapepo. Unalala unajamiana. Pale ule ni uchawi, unarogwa. Hivyo vitu vyote vinakuja kuaffect mwili wako. Lakini uchawi uko kwenye mifumo ya maji. Hizo Victoria ndio kituo kikuu cha uchawi. Wanaooga utasa wote wanaogea huko. Wanaojitoa mikosi yote wanapeleka ziwani. Kila takataka ya kuroga inaishia wapi? Mbona uongee wapi? Halafu na wewe maji yanakutwa na bomba tena unalipia bili unayaoga na kuyanywa. Kwa unakunywa maji ambayo yamenajisika kwa njia ya uchawi.
Kila roho ya uchawi haribike sasa hivi. Nasema kila roho ya uchawi haribike sasa hivi. Kila mmoja funguliwe kwa jina la Yesu. Imani kwa nasema pepo wa kichawi, toka, kwenda, achia, potea, niwe huru kwa jina la Yesu. Wote mseme amen.